Biblia inasema God is a giver of wealth. Kama uko na mali imetoka kwa nani? Hata yule maskini Mungu tu anajua kuna maskini mahali. Kwa hivyo kama ungetaka Mungu akufikishie neema yake, lazima kila wakati utembee na Mwenyezi Mungu. Kutembea na Mwenyezi Mungu ni kusema namna gani? Ni kusema ya kwamba uachilie Mungu apewe utukufu juu yako. Let God be lifted. Wacha Mungu ainuliwe katika kila jambo. Na ndio nikasema katika madhabahu ya Mungu, in the altar of God, no man is supposed to be exalted. The only person to be exalted is our God and our God only. Katika madhabahu ya Mwenyezi Mungu anayestahili kuinuliwa no Ngai we mwene. Mwathani arogocwo. Ti mũthikabu, sio kiongozi, sio seneta, sio raisi. Katika madhabahu ya Mungu anayestahili kuinuliwa ni Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa Kikuyu huwa tunasema Ngai witũ nĩ aregaga gwĩtĩkia etĩi, and this is biblical. In First Peter chapter number 5 verse 5 and 6, our God does not exalt those who exalt themselves. What he does, he only exalts who humble themselves before God. Mungu akikutendea mambo mengi, fanya nini? Nyenyekea. Nyenyekea mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu uko nacho haijatoka kwa nani? Mungu akikupa sifa, in fact, hiyo ndio nafasi nzuri yako ya kufanya nini? Ya kunyenyekea. Hata nyota yako ikiangaa, huo ni wakati wako wa kufanya nini? Mutikojokaria. Ni wakati wa kufanya nini? Ni wakati wa kunyenyekea. Nyenyekea mbele za Mungu. Na Biblia inasema ukinyenyekea, naye Mungu anafanya nini? Naye Mungu atakuinua. Nyenyekea mbele za Mungu atakuinua. Nyenyekea. Mwambie mwenzako nyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Sinyenyekee kwa wanadamu. Whatever the world will give is temporal. Uongozi ni kwa muda, si ndio? Yes, lakini kuna uzima mwingine wa milele. Ukipewa uongozi katika kanisa la Mungu, fanya nini? Humble yourself. Ukipewa uongozi katika nchi, nyenyekea. Humble yourself. And you are not only supposed to humble yourself. Humble yourself and walk with God. Mwambie mwenzako, walk with God. Unajua tumeimba wimbo hapa, labda Mheshimiwa Orengo hakuelewa tulikuwa tunasema nini. Nderereka nderereka kanyitirira, nderereka nderereka, na ukaona watu wote ni kama wamekuwa walevi. Nderereka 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 nderereka. Hiyo ni kusema nikikaa kama na yumba yumba karibu nianguke, Mwenyezi Mungu anafanya nini? Hakuna wa kukushikilia. Katika dunia hii kuna watu watakutazama kwa mbali unapo yumba yumba kama unaelekea kuanguka, lakini ukinyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu, kabla ufike chini anakuinua. Bwana Yesu asifiwe. Kabla uanguke anakuinua. Mwambie mwenzako nyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Na nimesema nyenyekea na utembee na Mwenyezi Mungu. We really appreciate. Wakati niliambiwa nyinyi viongozi mngetaka kushiriki na sisi, I was like, kumbe akina Babu Owino na Orengo wanahitaji Mungu kwa hii kitu. Truly, you can't make it if you don't walk with God. You can't make it. Anza na Mungu kwanza, ingine yote Mungu atakupa. Hata kama unataka kiti gani katika nchi hii, humble yourself before God and whatever you need atakupea. Ukiwa ni mtu wa kuleta fujo kanisani, furugu haina maana, sijui nitafanya nini, nitakaa hapa, sitakaa hapa. Don't expect God to give you what you want. Mungu hatakupa hiyo unataka, maana hufanyi nini? Tunaelewana? Ukitaka kuinuliwa fanya nini?
Nimeongea mambo matatu ambayo itatu.